Taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation imeendelea na zoezi la ugawaji wa vifaa vya michezo, ambapo leo taasisi hiyo imetoa vifaa vya michezo katika chuo cha uwalimu Matogoro kwa timu za mpira wa miguu. Akizungumza katika hafla hiyo ya kukabidhi vifaa hivyo, kaimu mratibu wa taasisi ya Songea Mississippi Foundation Shehani Mzaina amesema SOMI imetoa vifaa vya michezo chuoni hapo ili kutoa motisha kwa walimu kupenda michezo na ili maarifa ya mchezo watakayopata wakiwa michezoni waweze kuyapeleka kwa wanafunzi ambao hushiriki katika tamasha la Majimaji Selebuka linaloandaliwa na taasisi hiyo.
Lengo letu hasa ni kuhamasisha michezo. Hii michezo siku hizi ni fursa ya ajira. Lakini pia hii michezo leo imekuja hapa Matogoro kwa sababu tunaamini hiki ndio sehemu ambayo inaandaa walimu. Walimu ambao kwa mfano katika tamasha la Majimaji Selebuka msimu huu tulikuwa tumehusisha shule za msingi na sekondari katika michezo mbalimbali. Lakini football ilikuwa hasa sekondari. Sasa wale vijana kule wanakwenda kucheza mpira katika tamasha la Majimaji Selebuka. Lakini wanaoandaa kuja katika tamasha la Majimaji Selebuka ni nyinyi walimu. Kwa hiyo tukaona tukija kwenu tunakuja kwenye chanzo, ile chemchemi ya wale vijana kuja katika tamasha la Majimaji Selebuka, na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa hizi zawadi zetu kwa ajili ya mshindi. Lakini hakuna ambaye atatoka hivi hivi. Washindi watapata jezi, wale ambao wamepoteza mchezo leo basi tutawafariji na mpira.
Akikabidhi zawadi za washindi mgeni rasmi, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro, pamoja na kuishukuru taasisi ya Songea Mississippi Foundation kwa kutoa vifaa hivyo, pia amewataka walimu kutumia vifaa hivyo vya michezo walivyopewa kwa ajili ya kujenga afya, kwa kuwa michezo ni afya.
Michezo ina faida kubwa sana, ina faida kubwa sana. Mimi mpaka leo bado nacheza mpira, nachezea timu ya Bunge. Sasa kama mimi nacheza na umri wangu, wewe vipi? Lazima mcheze. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi wa SOMI Foundation Shehani Mzaina kwa kufikiria kuandaa na kufadhili au kudhamini mpambano huu, kwa sababu unachochea vijana kufanya mazoezi, kucheza mpira, kuweka afya vizuri, kuburudika. Manake nilikuwa naona huku nje burudani ilikuwa kubwa sana.
Katika hatua nyingine, Dr. Ndumbaro amesema Tanzania imekuwa nchi inayothamini uwepo wa walimu, kwani kati ya marais watano waliowahi kuiongoza nchi hii, watatu ni walimu, na hivyo amewataka wapuuze maneno yanayosemwa kuwa walimu hawathaminiki.
Huwa tunasahau historia. Katika marais watano ambao tumewahi kuwapata, watatu walikuwa ni walimu. Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu, Mzee Mwinyi alikuwa mwalimu, na JPM alikuwa mwalimu. Hakuna profession imetoa marais wengi Tanzania kama walimu. Kwa hiyo hapa tutaona kunaweza kuwa na walimu na marais hapa. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba walimu hawaheshimiki Tanzania sio kweli. Kama wamepanda mpaka kuwa rais, wamepanda mpaka kuwa first ladies, walimu wanaheshimika.
Hii ni SOMI TV Online. Usisahau kulike na kusubscribe katika YouTube channel yetu, na pia usisahau kutufuata katika kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram kwa jina la SOMI TV Online.